Katika juhudi za kukabiliana na athari hasi za kemikali kwenye maisha ya binadamu na mazingira, wakulima kutoka kaunti ya Kirinyaga wamehamasishwa kuhusu matumizi salama ya kemikali za kilimo. Mafunzo hayo yaliwapa wakulima ujuzi wa mbinu zinazopunguza hatari za kemikali hizo kwa afya ya binadamu, mazingira, wakati wa matumizi yake katika kudhibiti wadudu na magonjwa. Hii hapa taarifa kamili. Katika hatua inayolenga kupunguza athari hasi zinazoweza kujiri kutokana na kemikali za kilimo kwa afya ya binadamu na mazingira, wakulima katika mpango wa umwagiliaji wa mpunga huko Mwea maarufu kama Mwea Rice Irrigation Scheme, wakulima wa mazao ya mboga na matunda pamoja na wakulima wa chai na kahawa katika kaunti ya Kirinyaga wamenufaika na mafunzo ya matumizi salama ya dawa za kilimo maarufu agrochemicals.
Leo imekuwa siku mzuri sana kupanga.
Lengo kuu likiwa ni kufikia ufanisi katika kudhibiti wadudu na magonjwa shambani.
Iyandikithie vau tondu vena provision ya kuga.
Akizungumza wakati wa mafunzo hayo mjini Mwea, waziri wa kilimo katika kaunti ya Kirinyaga John Gachara alibainisha kuwa matumizi mabaya ya dawa za wadudu ni changamoto kubwa hasa miongoni mwa wakulima wadogo.
Safe use of agrochemicals has been a major challenge in agriculture, where we find that most of farmers are misusing chemicals, leading to other hazards which are affecting our farmers.
Kwa mujibu wa Gachara, matumizi sahihi ya kemikali za kilimo ndio hatua ya kwanza kabisa katika kupunguza hatari zake kwenye afya ya binadamu pamoja na kuboresha mazao ya kilimo.
So we have started with the water users in Mwea. We'll be proceeding on also to do with the coffee farmers using the coffee cooperatives, and particularly the tomato users and also the tea farmers. So it's a program we expect to run for about 2 months in preparation for the long rains.
Tutafunza wakulima wetu kuhusu kutumia madawa na pia kuwa waangalifu sana wakati wanatumia madawa, kwa sababu sisi ndio tunakuza mchele mingi, tunakuza horticulture mingi hapa within the scheme, so sisi ndio tunaathirika sana na haya madawa.
Saa hii tuna harvest nyanya.
Kwa upande wao, wakulima walionufaika na mafunzo haya wakiwemo Dennis Karani na Naftali Kibisho waliashiria kuridhishwa kwao na mpango huo, wakati huo huo wakiirai serikali kuwapiga jeki katika kupata kemikali sahihi za kilimo.
Tungeomba serikali at least watutafutie madawa, sababu kuna vitu zinatuangamiza sana hapa, zinaangamiza michele yetu, na kuna dawa tunatumia na sasa tunasikianga ni marufuku sababu haijapitishwa kabisa. So tungeomba serikali watutafutie dawa ndio tukaweza kutumia juu ya sisi na maradhi yenye inatukumba.
Katika mpango huo uliolenga kuwawezesha wakulima kupitia maarifa, rasilimali na mbinu endelevu za kilimo ili kuimarisha usalama wa chakula, wakulima walifundishwa jinsi ya kupata bidhaa sahihi, jinsi ya kujikinga, utunzaji wa kemikali pamoja na muda wa kuvuna mazao baada ya kutumia kemikali.
Leo tunatoka na furaha sababu kuna mambo mengi sana leo tumejua.
James Baraka, Runinga ya KU.